Naam, sasa tunakwenda kwenye vile vipindi vitatu na vitano kama tulivyoviona katika Qur'an al-Karim. Tunataka kujua Biblia inazungumza nini katika nyakati hizi za sala. Kaenda katika kitabu cha Danieli katika Agano la Kale, Danieli sura ya 6 mstari wa 10 unasema, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kuelekea Yerusalemu, kuonesha kwamba alielekea upande wa Yerusalemu, ndio kibla chao hicho kilivyokuwa. Akapiga magoti mara tatu kila siku. Tutapata kufahamu kwamba mtu hapa anapiga magoti kama tunavyorukuu sisi na kupiga magoti wakati unasujudi. Akasali akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Kwa hivyo Nabii Danieli alisali mara tatu kwa siku. Na tuangalie kuna ushahidi gani mwingine wa nyakati kwa mujibu wa Qur'ani na Biblia insha Allah. Naam, ama katika Zaburi 55 sura ya 55 nakusudia na mstari wa 17 Zaburi, tunaambiwa katika Biblia, jioni, asubuhi na adhuhuri nitalalama na kuugua, naye ataisikia sauti yangu. Yaani kuonesha kwamba nyakati za kusali tena ni tatu kwa mujibu wa Biblia. Anasema jioni, asubuhi na adhuhuri. Yaweza ikawa sala ni tano kama nilivyosema, lakini nyakati za kusali, ile framework ya sala yenyewe imejengeka kwenye nyakati tano kama zilivyoelezwa katika zile aya tulizozungumza na hizi aya za Biblia. Mstari wa 17 unasema, jioni, asubuhi na adhuhuri nitalalama na kuugua, naye ataisikia sauti yangu. Na swala muhimu katika swala ambalo tulizungumza ni kusujudu, ambayo ndiyo kwa hakika kitendo cha kujizalilisha kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu na kujiweka karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakati paji lako la uso linapogusa ardhi na udongo. Waangalie Qur'ani inazungumza nini juu ya swala hili na Biblia inazungumza nini juu ya swala hili insha Allah. Naam, kwa mtazamo wa ghafla kama tulivyosema katika surati Al-Hajj sura 22 hii aya ya 77 inasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Enyi mlioamini, basi fanyeni rukuu, wasjudu, na mfanyeni sijida, wa'budu rabbakum, na muabuduni Mola wenu. Manake hizo rukuu na sijida ndio ibada ya Mola wenu. Waf'alul khaira, endeleeni kufanya khairi, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Naam. Katika surati Al-Hajj sura ya 22 aya ya 26 inasema, wa idh bawwa'na li Ibrahima makana al-bayt an la tushrik bi shay'a wa tahhir baiti lit-ta'ifina wal-qa'imin war-ruk'is sujud. Naam, kuonesha kwamba haraka za Baitillahi al-Haram ni haraka za tauhid, za kumpwekesha Mwenyezi Mungu, kumwabudu yeye peke yake. Ni nyumba ambayo alipewa Nabii Ibrahim alayhi salam. Naam. Akarasimishwa nayo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili watu wasimshirikishe Mwenyezi Mungu, iwe ni nyumba ambayo ni alama ya uchamungu na ni alama ya upweke wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaambiwa aitakase nyumba hiyo kwa wenye kutufu hapo na wenye kusimama wakisali na wenye kurukuu na wenye kusujudu. Kwa hivyo hizi ndio nguzo muhimu za sala kama ilivyofundishwa na Qur'an al-Karim na Biblia, kama tulivyoeleza na kama tutakavyo kuona makauli za maimamu zinazungumza nini juu ya haya kwa ufupi. Ama katika Suratul Baqara sura ya pili aya 125 inarudia yale yale yaliyoelezwa katika Suratul Hajj kwa kusema, wa idh ja'alna al-baita mathabatan lin-nas wa amna wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla wa ahidna ila Ibrahima wa Ismail an tahhira baiti lit-ta'ifin wal-'akifina war-ruk'i sujud. Na kuonesha kwamba nyumba hii ndiyo yenye harakati zote za tauhid na ndani yake Na makamu Ibrahim, sehemu alikuwa akisimama Nabii Ibrahim, ilikuwa ni musalla, na tulimuahidi Ibrahim na Ismail kwamba waisafishe nyumba hii kwa ajili ya taifin, wale wanaokwenda hapo kutufu, wala akifin, na wanaokaa humo kwa ajili ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu, wa ruka sujud, na wale wenye kurukuu na wale wenye kusujudu. Kwa hivyo tunapata kwamba kusujudi na kurukuu ni katika nguzo muhimu na kusimama kwa ajili ya ibada ya sala, na tumeona hayo kama inavyosema Biblia. Naam, tuangalie Biblia inazungumza nini katika kusujudi inshallah, ili mada yetu isiwe ndefu zaidi, na nitasoma kitabu Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati 2 sura ya 7 mstari wa 3 unasema, Waisraeli wote walipoona moto ukishuka kutoka mbinguni na utukufu wa Mwenyezi Mungu ulijaa katika nyumba, walisujudu nyuso zao zikifika mpaka sakafuni, wakamwabudu na kumshukuru Mwenyezi Mungu wakisema, kwa kuwa ni mwema, fadhili zake zadumu milele. Ndio hayo tunasema subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Yale yale tunayozungumza sisi ndio hayo yaliyozungumzwa katika Mambo ya Nyakati katika Agano la Kale. Nairudia aya hii, Waisraeli wote walipoona moto ukishuka kutoka mbinguni na utukufu wa Mwenyezi Mungu ulijaa katika nyumba, yani msikiti au nyumba, walisujudu nyuso zao, yani nyuso zao zote zilisujudu. Ndio hao ruka sujud, zikifika mpaka sakafuni, yani walikwenda wakasujudi, mapaji ya uso yakaenda sakafuni chini, hayakwenda kwenye makapeti au mazulia au kitu chengine. Wakamwabudu na kumshukuru Mwenyezi Mungu wakisema, kwa kuwa ni mwema, subhana subhana, ndio subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, fadhila zake za dumu milele. Ni rabbiyal a'la wa bihamdihi, yani fadhila zake na himidi zake, utukufu wake unadumu milele. Naam. Kwa hivyo haya ndiyo mambo ambayo tunazungumza kwamba kuna mlingano mkubwa kati ya sala katika Biblia na katika Qur'ani. Inshallah yanafanana na yale mafunzo ya Ahlul Bait alayhim salam, kuonesha kwamba sala ni ibada ya zamani na imetajwa katika vitabu vya zamani, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, inna hadha la fi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa. Haya yaliyomo katika Qur'ani yamo katika vitabu vya zamani, vitabu vya kina Musa na vitabu vya kina Ibrahim alayhi salam. Naam, na hili suala la kuanguka kifudifudi, paji lako la uso hili likagusa ardhi, ndiyo iliyokuwa mtindo na sunna za mitume wote. Naam, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa 3, Ibrahim, Nabii Ibrahim akasema, Abramu akaanguka kifudifudi, Mungu akamwambia. Naona? Kwa hivyo kuonesha kwamba Ibrahim alayhi salam alianguka kifudifudi kwa kusali. Naam, katika kusali. Kwa hivyo unaona maneno ya wazi wazi, Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukae mkamilifu, nami nitafanya agano langu nawe, nami nitakuzidishia sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia, hili ndilo agano langu nawe, utakuwa baba wa mataifa mengi. Naam, kuonesha kwamba Mwanzo 17 sura mstari wa 3 na 4 umezungumza namna gani Ibrahim aliporomoka kifudifudi akamsujudia Mola wake. Sasa tukirudi katika kitabu kingine cha Biblia, naam, ambacho ni kitabu cha Hesabu sura ya 16 mstari wa 4, Mwenyezi Mungu anamzungumza Nabii Musa alayhi salam, anasema Musa aliposikia maneno haya akaanguka kifudifudi, yani kwa prostrate, go down prostrating, ni kuanguka kifudifudi. Kiingereza ni hivyo hivyo. Naona alikwenda, he went down prostrating, alikwenda kifudifudi chini akasujudi. Naam, hiyo ni kitabu cha Hesabu sura ya 16 mstari wa 4. Naam, ama katika Injili ya Luka anasema akaanguka kifudifudi miguuni pake. Mtu huyu alianguka kifudifudi miguuni mwa Yesu akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Naam, kwa hivyo hiyo pia inaonyesha wazi kwamba sijida ilikuwa na ipo mpaka leo kwamba ni nguzo muhimu katika swala. Ama katika kitabu cha Mwanzo sura ya 48 mstari wa 12, Yusufu akawatoa katika magoti yake naye akainama kifudifudi. Naam, kuonyesha kwamba Yusuf aliwatoa katika magoti yake naye akainama kifudifudi akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika surati Yusuf pia tunasoma kwamba wakharru lahu sujadan, wale wazee, farafaa warafaa abawaihi ala al-arsh, aliwanyanyua wazee wake wale kuwaweka kwenye arsh, wakharru lahu sujadan. Naam, iko wazi kwamba walipomoka chini wakamsujudia Yusuf alayhi salam.
Naam, anaweza akasema mtu ni shirki, lakini haikuwa shirki, bali sijida waweza kumsujudia mtu kwa ajili ya kumshukuru, kwa ajili ya kumtukuza, bila ya kuitakidi kwamba yule mtu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingekuwa si hivyo, basi Nabii Yakubu na mke wake wangekuwa washirikina na ndugu watoto wake wote wangekuwa ni washirikina. Na Mwenyezi Mungu hakuwasema kwamba wao walikuwa ni washirikina kwa kumsujudia Yusuf alayhi salam. Naam, wa kharru lahu sujadan. Naam, naam. Ama katika Zaburi 99, Zaburi sura ya 99 mstari wa 5, Mwenyezi Mungu anasema msifuni Mwenyezi Mungu, Mungu wetu, angukeni kifudifudi mbele zake, mtakatifu ndiye yeye. Kuonesha kwamba kusujudi ni kuanguka kifudifudi na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama katika kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari wa 5, hapo Musa na Harun wakaanguka kifudifudi mbele ya jumuiya yote ya Waisraeli, kuonesha kwamba Musa na Harun pia walisujudu. Naam. Ama katika Ufunuo, kitabu cha Revelation hichi, Ufunuo sura ya 5 mstari wa 14, naam, na wale viumbe hai wanne wakasema amina, na wale wazee wakaanguka kifudifudi wakaabudu. Basi nia na madhumuni ya kuzisoma aya zote hizi za Biblia ni kutaka kuonesha ule mlingano uliopo kati ya mafundisho ya Qur'an al-Karim na Biblia, mafundisho ya Ahlul Bait alayhim salam juu ya kipengele hiki muhimu cha ibada katika Uislamu ambacho ni swala, ambayo ndiyo mawasiliano hai baina ya Mwenyezi Mungu na waja wake. Naam, naam. Basi tumalizie na aya iliyoko katika surati Zumar, sura ya 39 aya ya 9, mwasema amman huwa qanitun ana al-layli sajida wa qa'ima yahdharu al-akhirah wa yarju rahmata rabbih qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Naam, ama yule ambaye qanitun ana al-layl, anaomba, amesimama, anasujudu, na anaomba ana al-layl, usiku kucha, yahdharu al-akhirah, akiogopa siku ya malipo huko akhira, wa yarju rahmat rabbih, akitegemea rehma ya Mola wake. Qul hal yastawi alladhina ya'lamun, je, wanaweza kuwa sawa wale wanaojua na wale wasiojua? Innama yatadhakkaru ulul albab, anayeweza kukumbuka haya ni wale ambao ulul albab, wenye akili timamu. Nakariri sana ibara hii kila siku kwa sababu ni ibara ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikariri. Taka watu wawe na akili timamu na wanaposali, wanapofanya ibada zao wazifanye kwa kuwa na akili timamu, kwa utambuzi, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema yeye anawalingania watu ila basiratin. Naam, kama alivyosema katika Qur'an al-Karim, amesema hayo katika sura ya 12 aya 108, surati Yusuf hiyo, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin, naam, ana wa man ittabi'ani, ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wama ana minal mushrikin. Sema kwamba hii ndio njia yangu, anaambiwa Mtume Muhammad atuambie, ad'u ila Allahi ala basiratin, na walingania watu kwenda kwa Mwenyezi Mungu ala basiratin, kwa uoni, kwa utambuzi, na kwa kuwa na akili timamu, kwa ukamilifu wa akili, ala basiratin, kwa dalili zilizo wazi wazi, ana mimi mwenyewe, wa manittaba'ani, na wale wote walionifuata mimi, kuonesha kwamba Waislamu wote pamoja na Mtume wanatakiwa walinganie watu ala basiratin, sio kwa upofu. Kila wanachokilingania kiwe na dalili. Na ndio nikasema kwamba kipengee cha sala hichi kwa mujibu wa Qur'an al-Karim, kwa mujibu wa Biblia na kwa mujibu vile vile wa mafundisho ya Ahlul Bait alayhimus salam. Na hii ndio basira ambayo tumeionyesha katika mada hii, kwani wa subhanallahi wama ana minal mushrikin, ametakasika Mwenyezi Mungu, kwani mimi si miongoni mwa washirikina. Kwa hivyo unakuwa mshirikina kwa kuwafanya ibada zako kwa mujibu wa matamanio yako au kwa mujibu wa matamanio ya watu wengine. Kwa hivyo unafata maandiko, ndiyo nukta yangu kwamba unafata maandiko. Unakuja kusali, unaanza sala yako alhamdulillahi rabbil alamin, unasahau kwamba kuna bismillahir rahmanir rahim, unaiacha kwa makusudi. Wewe sala yako itakuwa ni kwa ajili ya mawazo yako wewe mwenyewe, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye atakayeamua. Lakini hukuisali kama ilivyo, kwa sababu sura bismillahir rahmanir rahim ni aya ya kwanza ya suratul Fatiha kwa dalili za wazi wazi. Halafu mwisho unakuja na ibara amin, kishindo kikubwa, ile iliyokuwa haimo katika Qur'ani, wewe unaisoma unaiambatanisha na suratul Fatiha. Kile kilichomo katika suratul Fatiha hukisomi. Haya ndio tunasema kwamba kul hadhihi sabili Ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wama ana minal mushrikin. Hatutaki sisi tuwe ni washirikina. Ibada Mwenyezi Mungu inafanywa vile vile anavyotaka yeye mwenyewe. Tutakuja kuthibitisha kwamba sujudi sijida inatakiwa iwe juu ya udongo, kusujudi juu ya jambo jingine lolote ni bid'a. Kama ni bid'a tutamwacha Mwenyezi Mungu mwenyewe atahukumu, lakini hukumu yake ni bid'a. Naam. Tumsikilize anatuambia nini Ibnul Qayyim, mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, katika kitabu chake maarufu cha kuwaradi Ahlul Bid'a kiitwacho Ighathatul Lahfan. Naam, fi Masayidi Shaitan. Hii Ighathatul Lahfan fi Masayidi Shaitan ni kitabu kizuri sana kilichosifiwa na masalafi wengi na mawahabi wengi. Ni kitabu ambacho kinatukuzwa sana katika ulimwengu wa salafu saleh na mawahabi, kwamba ni kitabu kizuri na kila yaliyoandikwa humo ni mambo ambayo ni sahihi. Sasa Ibnul Qayyim anawaambia mawahabi na anawaambia Waislamu wote katika kitabu chake cha Ighathatul Lahfan juzuu ya kwanza ukurasa wa 218 anasema, wakadhalika tara ahadahum la yusalli illa ala sajjadatin, asema hivyo hivyo utaona kwamba kila mmoja wao hasali isipokuwa juu ya sajjada, juu ya zulia. Walam yusalli Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama ala sajjadatin qattun, wala Mtume sallallahu alayhi wa sallama hakupatapo kusali juu ya zulia hata siku moja. Wala kanat sajjadatu tufrashu baina yadayhi, wala ilikuwa zulia halitandikwi mbele yake. Haya ni maneno ya Ibnul Qayyim. Sasa sisi mashia tukiweka udongo tukasujudia tunaonekana kwamba ni washirikina, hatujui dini, ni watu wa bid'a. Sasa Ibnul Qayyim anathibitisha kwamba asijida lazima iwe juu ya udongo, isiwe juu ya zulia. Bal kana yusalli ala al-ard, Mtume alikuwa akisali juu ya ardhi. Wa rubbama sajada ala fi tin, na mara nyingine akisujudia kwenye udongo, tin, udongo ambao una majimaji. Wa kana yusalli ala al-hasir, pia alikuwa akisali juu ya hasir. Al-hasir maana yake ni mkeka uliotengenezwa kwa majani, miti hii hasir, mkeka kama jamvi vile. Fayusalli ala mattafaqa bastatun fayusalli ala mattafaqa bastuhu fa in lam yakun simatu shay'in salla ala al-ard. Kwa hivyo mara nyingi kama hakupata jambo hilo alikuwa akisali juu ya ardhi. Naam. Kwa hivyo kusali juu ya sajjada zulia ni nini? Ni bid'a kwa mujibu wa maneno ya Ibn al-Qayyim. Naam, tuendelee kusikiliza maulama wanasema nini juu ya kipengee hiki. Naam. Ama katika ukurasa wa 268 wa kitabu hicho hicho cha Ighathatul Lahfan juzuu ya kwanza ukurasa wa 268, Ibn al-Qayyim anatuambia qad salla an-nabi, hakika mtume alisali ala hasirin, juu ya mkeka au jamvi. Yani mkeka hasir ukizungumza ni ile iliyotengenezwa kwa miti na majani au makuti. Kadiswadda min tuli ma lubis, yani kibacha kwa lugha ya kwetu pwani, alikuwa kisali juu ya kibacha, kikeka ambacho tayari kishakuwa cheusi kutokana na kimekaa muda mrefu. Naam, naam. Fanudhiha lahu bilma wa salla alayhi, kisha hutiwa maji hivi kidogo, kumtiwa maji wa salla alayhi, na mtume husali juu yake. Na kuna masdar ameitoa hapo aliye haki kitabu hicho kwenye Sahihi Al-Bukhari hadithi nambari 380 na katika Sahihi Muslim hadithi 658. Kwa hivyo anaitaka kutafakari na kurejea, si kwa ajili ya malumbano, maana kuna watu ni ving'ang'anizi, lazima ajibizane tu yeye, atafakari haya yaliyowekwa ukumbini. Yeye kazi yake ni kutaka kujibizana tu kwa ajili ya kutafuta kiki. Naam. Walam yufrashu lahu fawqahu sajjadatun wala mindil, haikuwahi kutandikwa kwa ajili ya mtume kusujudia zulia wala mindil wala kihanjifu. Wa kana yasjudu ala turabi taratan, alikuwa akisujudu juu ya udongo mara, wa ala alhasa taratan, na juu ya vijiwe vichangarawe au kokoto mara nyingine. Wallahi inachekesha sana. Akimwona Shia akachukua kijiwe hivi, wale wanaabudia vijiwe bwana, wanaabudia vijiwe bwana, midomo imechongeka kwa husda na choyo.
Wanakengeuka haki, alimradi tu apinge haki aliyokuja nayo Mtume. Ndio tukasema Qur'ani inasema ad'u ila Allahi ala basirati. Mtume alikuwa analingania kwenda kwa Mwenyezi Mungu ala basiratin, kwa evidence, kwa ushahidi. Na haya tunayofanya sisi Mashia tuna evidence, tuna ushahidi, msione kwamba tunajifanyia tu. Haya yanathibitishwa na alimu wenu huyu Ibn al-Qayyim, mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, na aliandika kitabu hichi kuwaradi ahlul bid'a. Anathibitisha kwamba kusali juu ya udongo, kusali juu ya kokoto au changarawe au jiwe si bid'a, bali ni sunna ya mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Narudia maneno yake aliyosema, wa kana yasjudu ala turabi taratan, alikuwa akisujudu juu ya udongo mara nyingine, wa ala alhasa taratan, na mara nyingine juu ya changarawe hizi kokoto, wa fi tin, na katika udongo, taratan, mara nyingine, turabi na udongo. Angalia tini ni kitu gani na turabi mchanga ni kitu gani? Yura atharuhu ala jabhatihi, athari ya mchanga, udongo, tope zikionekana kwenye paji lake la uso, wa anfihi, naam, na pua yake. Haya, mnataka kusema nini sasa? Waqala Ibn Umar, Ibn Umar akasema kanat alkilabu tuqbalu wa tudbiru wa tabulu fil masjid. Msikiti hauna milango au hauna madirisha, mbwa wanaingia tu. Kwa hiyo wasema mara nyingine mbwa wakiingia wakitoka kwenye msikiti wa Mtume. Walam yakunu yurashuna shay'an min dhalik, na walikuwa hawatii maji kama mbwa kapita hivi na watabulu, na wakikojoa mbwa mara nyingine. Haya ni maneno ya Ibn Umar katika msikiti wa Mtume, rawahu al-Bukhari, riwaya pokelewa Bukhari. Walam yaqul watabul, asema hakusema kwamba watabul, lakini tuqbal wa tudbar. Ala hal riwaya hiyo ameandika yeye mwenyewe. Naam, wa huwa inda Abi Daud bi isnadi sahih bi hadha ziyada, na ndani yake kuna riwaya huyu Abi Daud kwa sanadi sahih na ziada ya kauli hiyo. Sasa mtasemaje jamani? Haya yameelezwa na kiongozi wenu Ibn Qayyim kwamba Mtume alikuwa anasali hivyo, alikuwa hasali juu ya mazulia yenu hayo ya maelfu na maelfu ya dollars ya fahari, bali akisali juu ya mawe, juu ya changarawe, juu ya kokoto, juu ya udongo, juu ya tope, udongo wenye tope. Na pamoja na kwamba msikiti wake walikuwa wakiingia mbwa wakiingia na kutoka, lakini alikuwa hasujudi juu ya mazulia. Nikutakieni kila la kheri, tunaendelea. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nitaweka kitabu cha Ibn al-Qayyim ukumbini inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.